Ana uwezo wa kumaliza hii safari na siku 2.
Bazenga umesema siku ngapi?
Niulize swali lolote.
Bazenga nimekusikiza ukasema tuko sawa. Umesema hata naona ana mkubwa anapiga Bazenga. Bazenga anaweza chukua hii simu. Bazenga. Halo mkubwa.
Buda, unajua mimi najikuna kujikuna.
Wewe unasema kujikuna, mimi mashini yangu nasikia ni kama iko na madhundo mazee.
Pokea
Mkubwa umeambiwa ai
Champe mahali alipo, apokee, apokee, apokee.
ai. Wewe mkubwa hata unaona nika unanipigia simu unaning'ora, si ndio mkubwa? Pia wewe umeanza kuning'ora manze. Mimi napigwa hapo unaning'ora. Ai ai, nimetulia.
Tulia, tulia mahali walipo zao.
Nimetulia, nimetulia. Ai ai ai.
Mbona anafanya hivi jamani? Mbona anatupiga?
Situlie manze. Anasema ako na ujumbe wako. Sasa mi ujumbe wako napigwa ujumbe wako manze Bazenga.
No, sasa sisi kwa wapi man?
Umekuwa mnacheza na mimi.
Ai, atulia atulia. Ai, ai.
You have to learn the hard way.
Manze wana.
Wajikuna mahali walipo, wajikuna mahali walipo. Tulia.
Wewe mkubwa acheni kuning'ora manze nyie hata manze mkuje manze ah. Ai, ai.
Ujumbe mtaupokea mpende msipende.
Bazenga ningetaka niulize swali ya mwisho.
Ujumbe mtaupokea mpende msipende.
Sasa mi swali langu ni mbona mimi leo ndo umenigeuza kitoweo mazee?
Uliza swali lako.
Mimi leo ndo unanipiga tu maviboko mingi mazee. Shida ni gani mazee? Mimi ai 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 ai, tulia tulia.
Bado hujasoma, bado hujasoma.
Wacha niulize swali liko na akili basi kidogo. Niulize.
Nimekupa wadhifa, nisikize. Nimekupa wadhifa na wapata mahali walipo. Nataka dhabihu. Mwenyezi Mungu anahitaji dhabihu.
Ambie huyu ndo mwenye dhabihu, huyu ndo anatoa dhabihu. Mimi si mimi natoa dhabihu. We Devi, ona Devi, Devi ona.
Nani wewe?
Huyu jamaa anasema mtoe dhabihu mazee.
Fanya hiyo kitu manzi kwanza man.
Huyu jamaa ona, si unyamaze nikwambie wewe ama nikukute hapo.
Hii simu ina anakwenda aje ameandika Anita manzi man.
Nauliza aje, unajua usikizi wewe uko na ufa. Mimi nalia hapa, wewe unaanza kuniongelesha ufala kwa simu mazee.
Man, kwanza fungeni hiyo kitu manzi, mkuje man.
Champe mahali alipo.
Man, huyo jamaa
Ai. Ah.
Nisikize,
So guys, basi tu support Bravo mazee.
Paulo lazima,
Hizi ni gani mazee? Guys, mnataka tu nipigwe maviboko hapa. Mtu tu ana mtu
si wewe tu, ila wao wako kwenye mtihani.
ai. Ona mkubwa, mkubwa. Halo, we mkubwa. Halo mkubwa.
manzi unajua ametoka.
Wewe pea mkubwa wa simu, acha kunipea stori za unanipea stori za jaba. Pea mkubwa wa simu manzee, mpatie simu. Mpatie simu wewe ama nikukute.
Hii nakuambia watu wakuje
Mkubwa, mkubwa, mkubwa. Nasemaje mkubwa?
bro, mbona mnaniletea mastress man?
Si hii dhabihu ni nyinyi mnapeana manzee. Mbona mimi mnaniwekelea mangori zenye nimeshageuzwa kitoweo hapa hivi? Mimi ndo ninapigwa maviboko hapa, nimefura niko red mgongo manzee.
Man, huyu jamaa anajua mimi natoa watu pesa na unajua venye kunakaa. Unajua
Mi sijui, unajua wewe ndo mkubwa wangu, wewe ndo mkubwa wangu. Sasa mimi nikianza kutafuta pesa yenye mimi sina mkubwa, unajua mimi nakuwaga na dhao mbili.
sasa nakwambia niko usiku angalia Bravo anatapika kutapika. Bado ni pesa inahitajika. Huko Nijigawanye nikuwe kama nani ama nitangalo.
Oh, ananitetesha, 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 ananitetesha.
Unatetesha, usimteteshe mazee, usimteteshe. Ona unapigwa. Ah. Ai. Ah. Siwache niongee basi, niongee na watu basi.
Si wewe utakayeongea na wao. Nimewapa wakati wa kuongea na wao, hamtaki kuongea na wao. Wapo tayari kusaidia, ila mioyo yenu migumu, hamsikizi. Nami nipo nanyi, dawa yenu ninayo. Nimetumia njia ya upole, ila umepita mipaka. Wakati huu baraka, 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 baraka. Na naondoka, nitarudi kuwashukuru na kuwabariki
Nimekusikiza.
ambao pamoja nanyi watasimama na Paulo. Najua leo safari itasonga mbele, ila nawapa tahadhari na onyo. Nahitaji dhabihu. Nataka niongee naye mahali alipo.
Nimpigie. Sijui kama niko.
Wacha nitaongea naye. Mtumishi Daudi.
Mtumishi wa Mungu,
Oh, umejua sasa hivi umejua ni mtumishi wa Mungu.
habari pia mwelewe ni mtumishi wa Mungu mteule.
Ukicharazwa unajua.
Hata nataka tukubadilishe jina uitagwe mteule,
Nisikize,
utakuwa unaitwa mteule Abraham.
onyo kwako.
Ningeomba tu nisikize kwanza kabla ukasirike, tafadhali.
Nina ghadhabu na hasira juu yako,
Kuelewa,
hivyo ni ukatili kama unanielewa.
ningeomba kwanza unisikize tafadhali.
Nasikiza.
Mimi nimeng'ang'ana kabisa, silali kutoka nianze hii maneno ambayo iliweza kusemekana, Bravo lazima kuwe na dhabihu. Nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana kabisa.
Tangia lini?
Nimeongea na watu wangu, mafansi wangu, nimeongea mpaka na familia ya Bravo.
Kwaye
Mamake alikuja akatoa 2,000 na mafansi wangu ambao niliweza kuongea na wao waliweza kupeana 58,000. Sasa hivi niko na 70,000. Nilikuwa naomba tu unisaidie mtume, kwa sababu uko na uwezo wa kunisaidia. Niambie tu vile nitaweza kupata hizi pesa, sababu kwangu inakuwa mzigo kubwa sana.
kilio chako nakisikia.
Naomba nisaidie tu, na Mungu ataweza kutubariki na kubariki Mtume Paulo.
Nisikize,
Asante.
mtihani ni mgumu.
Njia si nyororo, mengi utayapitia.